Ni jambo linalotatiza wengi sana. Leo tuangalie fungu letu kuu ambayo inazungumzia matendo ya mwili ni dhahiri kabisa ukisoma katika kitabu kile cha Wagalatia 5:19. Mojawapo la matendo hayo ni masuala ya uchafu. Basi leo tunaenda kuangalia masuala ya uchafu ikiwa masuala ya uzinzi na pamoja na swala la mambo mbalimbali yasiyo ya kimwili, mfano masturbation. Tunaweza kuangalia namna ya kuweza kuepuka mambo kama hayo. Basi njia ya kwanza kabisa ni kusali, na tunaweza kusoma katika kitabu cha Wagalatia 5:17. Neno la Mungu linatueleza wazi kabisa kwamba kusali kuna kusaidia wewe kuweza kuepuka tamaa za ujanani, maana Mungu mwenyewe atakusaidia wewe. Huwezi kujisaidia ili uweze kutenda mambo mema, bali Mungu mwenyewe ndiye atakayekusaidia uweze kutenda mambo mema. Basi ukiweza kumkaribisha na ukiweza kutoa moyo wako kwake, basi Mungu mwenyewe ndiye atakayekusaidia. Njia ya kwanza ni kusali. Mungu mwenyewe ndiye atakayekusaidia na atakayetusaidia ili tuepukane na hizi tabia mbaya. Na cha pili basi, epuka unachokiangalia, epuka marafiki zako, epuka ratiba isiyokuwa na mipango. Angalia ukia unachoangalia, je, kinamtukuza Mungu? Je, unachokiangalia kinaweza kukuwasha tamaa wewe? Je, unaangalia video za uchi? Je, unaangalia nyimbo ambazo hazina maadili? Je, unafanya vitu ambavyo havipendezi? Marafiki zako wanakupeleka katika njia mbaya au ni njia nzuri? Angalia sana na zingatia hiyo. Na ratiba yako, je, ipoje? Ratiba yako je, kama una muda mwingi sana wa kuweza kupiga stori za upumbavu, stori zinazoweza kukuletea wewe katika hali ya kuwasha tamaa za mwili wako. Epuka sana hilo jambo. Ni njia ya tatu ambayo inazingatia afya, ni njia ya kisayansi, kufanya mazoezi, ambapo wewe ukiwa unahisi basi tamaa za mwili zimekuwaka, basi chukua muda, chukua wakati ufanye mazoezi. Unapoona kwamba hauna ratiba ambayo inaeleweka ambayo inaweza kupelekea wewe ukafanya mambo yasiyompendeza Mungu, basi chukua huo muda, fanya mazoezi. Ya nne ni kunywa maji. Itasaidia kuweka mwili wako vizuri ili kuratibu shughuli zake vizuri zaidi.